Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Tulikuwa tuna wagombea watatu, ndugu yetu sisi Alois Massawe, Emanuel Nyaki na Lucy Ndesamburo. Kwa mujibu wa rejista ambayo tuliandikisha mwanzoni, tuliandikisha jumla ya wapiga kura 145, ndio jumla ya wapiga kura 145. Waliopiga kura ni watu 137. Maana yake kuna watu wengine ambao walijiandikisha lakini wakatoka hawakuwepo wakati wa kupiga kura. Kwa hiyo jumla ya kura ni kura halali zote kwa jumla ni 137. Ndesamburo amepata kura 129 sawa na asilimia 94.2 ya kura ambazo zimepigwa. Kwa hiyo ninatumia sasa fursa hii kumtangaza kwamba na kabla ya kumtangaza mawakala wote wameridhia, hakuna malalamiko, hakuna kura ambayo imeharibika hata moja. Kwa hiyo ninawapongeza watu wa Moshi Vijijini, hakuna kura iliyoharibika wala hakuna kura ya hapana, kura zote zimekuwa ni halali na wamepata kwa utaratibu ambao nimekuelezea hapo nyuma, na mawakala wote walioteuliwa na wagombea wameridhia basi kwa maana ya awali, kwa maana ya zile taratibu nyingine za kikatiba na ambazo tumejiwekea kama chama zitafuata. Kwa katika hatua hii ya awali ni wapongeze wote ambao wameshiriki kwenye huo uchaguzi. Nilisema mwanzoni kwamba chama ndio atakayechaguliwa ndio atakuwa amechaguliwa na chama. Kwa hiyo ni chama kimeshinda, tuendelee. Ndio huyo ambaye nimeeleza ni Lucy Philemon Ndesamburo.
Mmenipa heshima, mnanituma nikawatumikie, nitaenda kuwatumikia. Kama walivyozungumza, hizi ni kura za awali, bado zinaenda kamati kuu. Pengine jina litarudi, pengine lisirudi, lakini hayo ni maamuzi ya kamati kuu. Tutaomba, tuombe Mungu, atakayechaguliwa atakuwa ni mshindi wa nini? Wa chama. Kwa hiyo hapa ni chama kimeshinda. Nawashukuru sana wanangu, naomba tukafanye kazi pamoja ili tulete maendeleo katika jimbo letu la Moshi Vijijini. Maana kazi iliyoko mbele yetu sio lele mama. Tunahitaji madiwani wa kutosha kwenye kila kata ili kuweza kuwadhibiti hawa masisi. Kwa hiyo ndugu zangu, tutaendelea kupeana moyo, na nina hakika hapa tuna jeshi kubwa, tuna wajumbe kwenye kila kata. Hivi sehemu watatuweza. Kwa hiyo mwaka huu ni wetu sisi na wao, na hamna mambo ya kusema kura hazitatangazwa. Pigeni kura, tukahamasishe watu wetu waende wakapige kura, kura zitalindwa na mjengoni itaingia.
Ni lazima atoke mmoja akatuwakilishe. Tukitoka nje tunazika tofauti zetu, tunasonga mbele tukiwa kama jeshi moja, tukiwa na jemedari mmoja anayetuongoza katika vita hii, na wote tukamsaidia. Sitegemei uchaguzi huu ukatufanye vipande vipande. Sitegemei uchaguzi huu ukatufanye wengine tufe moyo. Sitegemei uchaguzi huu uende ukatutenganishe. Adui yetu ni mmoja tu, ni Chama cha Mapinduzi. Na hakika tunaenda kupambana na Chama cha Mapinduzi, wapende wasipende, wawe wanacheka au wanalia, mgombea wetu akishinda ni lazima atangazwe. Mambo ya kuanza kuleteana figisu figisu, sisi hatuna taarifa hizo. Lakini pia naomba niwaambie, na hizi salamu zifike, hatutaki kusikia kelele kwamba umenyimwa fomu ya kugombea ubunge, udiwani wala cheo chochote ambacho kitatangazwa na tume ya uchaguzi. Kila mtu ana fursa ya kugombea anachoamini kwamba anahitaji kufanya. Chama hiki ni mjumuiko wa watu wengi, hivyo ni lazima tukubaliane na mawazo Na mapendekezo ya baadhi ya viongozi wetu ambao tumewateua ambao wako mstari wa mbele. Kila mtu akija na mawazo yake, unaweza kufika miaka 200 hapa kila mtu akinyang'anya fito hii na kupeleka fito hii kwingine. Lakini tusimame kama chama, tusimame kama watu tunao huyo wa pamoja ili tuweze kusonga mbele.
Subscribe Mwananchi Digital.